Habari mtazamaji na msikilizaji wa channel hii. Naomba kwa siku ya leo tutaenda kuangalia kiufupi kitu ambacho nimekifungua mbele yako hapa ambao tunaita SPSS. Na hii namna gani ya kuipata, inatakiwa kwanza uinstall. Ukisha install kuna SPSS ya version 20 ambayo iko na IBM na pia SPSS 16. Kwa wale ambao watakuwa hawana hiyo version, itawabidi muingie kwenye website ambayo nitaenda kukudirect, ambao nimeshaweka urahisi huko, ambao nimeweka huko kiurahisi. Ukisha ingia, au kama ikishindikana kabisa, nipe email yako halafu nikutumie moja kwa moja kwenye email yako ili uweze kuinstall hiyo account, hiyo account, no, hiyo setup. Baada ya kuwa nayo sasa ndipo tunavyoweza kuenda kwa pamoja kukufundisha step baada ya step namna ya kuweza kutumia hii program kufanya analysis. Na hii SPSS ni maalum kwa ajili ya kufanyia data analysis, na data kuna aina nyingi za data, lakini hasa sana tunasema kwamba tuna categorical and tuna categorical na qualitative data, quantitative and categorical data. Katika hizo zote ni kwamba tuna qualitative and quantitative data. Sasa hizo zote data inatakiwa uweze kuzifanyia analysis, kuzifanyia uchambuzi, na huo itategemeana na kusudi la hicho kitu unachotaka kukifanyia. Na kama kuna vitu ambavyo ni muhimu vifahamu, kwa mfano una questionnaire zako, una questionnaire mfano hapo mimi naweza nikatafuta nikaangalia baadhi ya questionnaire, mfano wa questionnaire kama naweza nikazipata haraka haraka, mfano kama tunaweza kupata haraka questionnaire hapa itakuwa rahisi. Lakini licha hapo, maybe una topic ambazo tayari ulikuwa umeshauliza maswali, na hapo unapofungua kuna kitu kinaitwa data view na variable view. Sasa maswali yako yote unatakiwa unayaandika hapa kwenye variable view. Mfano mtu ulimuuliza what is your name, what is your name. Kikawaida hapa hii eneo kuna sheria za kuandika au kuandika rules hapa zipo kama tano. Sheria mojawapo ya kwanza, usitumie reserved word. Kwa mfano hapa reserved word, mfano nikitumia name, nikiweka hivi name, inafika mahali inaweza ikakukatalia zile vitu ambavyo ni reserved word. Pia inatakiwa kati ya neno na neno usiache nafasi. Kwa mfano age, your age, your kusudi usiache nafasi, unaweka underscore your age. Haya, hivyo hizo ni baadhi ya kanuni. Sasa kuna eneo type, kwamba hicho kitu unachokiandika ni aina gani, it is comma, dot, date ama ni string. Kikawaida tunapofanya sisi inatoka vitu vyo ni numeric, ni kama ni numeric ama ni string Unaweka na hapo unataka view upana wa kiasi gani, iwe na decimal ama isiwe na decimal. Kama isiwe na decimal utaweka 0. Iwe na upana ngapi, unaweza kuongezea iwe labda na upana 40 au ngapi, itategemea na wewe mwenyewe. Haya, decimal hapa nimepunguza, unaweza kupunguzia hivi. Na hapa label ni eneo ambalo unaandika kirefu cha hapo choko umeandika. Kwa mfano hapa swali la kwanza tuseme ilikuwa what is your name, hapo ndo utaandika hapa what is your name, your name. Hapa what is your age, what is your age. And so values unakuja hapa sasa, yale machagulio unakuja unaweka kwenye values hapa, what is your name. Mfano kama ni ilikuwa ni majina au ingekuwa ni string. Kwa mfano kama what is your name mtu anatoka andike mwenyewe. Kwa hapa haitakuwa string, haitakuwa numeric, itakuwa ni string. Na hapa tunaweza tukaweka okay. Kwa hapa value haitakuwa na value kwa sababu jina mtu mwenyewe ataandika. Lakini tukija hapa what is your age, hapa tunaweza kusema moja, maybe age yake maybe ni kutoka, tunaweza kuweka hata kwenye interview kwamba ni kutoka maybe 20 hadi 25, kwamba age yake na range hapo. Alafu maybe mtu wa pili ni kutoka maybe 26 maybe hadi 30, hadi 30. And so kiadi piga okay. Kwa hapo utakuwa umeshamaliza. Kama kuna alama za missing yote missing ama kuna nini, unaweza kuweka indicator. Na haya ni mambo ambayo kawaida ya kuna kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kufahamu, measure, kwamba hicho kitu ni measure gani, ni ordinal ama nominal. Ni kitu gani unatakiwa ufahamu kwamba ni nominal ama ni ordinal. Haya, baada ya hapo utasave kazi yako. Ukija kwenye data view huku sasa, huku ndiko utakachokuja kujaza majibu. Maybe your name, unaweza kaandika maybe your name Loan, age, utapata machagulio hapo. Ukija hapa, sorry, hatuja save. Kwa tukisha save, maybe let's say leo, tukisha save, tukija kwenye data view, let cancel this, don't save, no. Okay, tukija huku kuna hapa hiki kitu tunaita your age, your name. Kama kisha kuangalia kwenye data view values ni hizo. Haya, kija huku kwa huo ni utangulizi namna ya kuweza kufanya. Hapa utachagua, utaweka ukitaka iwe namba, maana yake mbili inamaanisha kama ni kitu cha pili. Haya, kwa hapa hajaweka option kwa sababu huku hatujaweka kwamba value zake ni nini. Value zake ni nini? Kama kwa vile tumesema string, maana huyo mtu hapa, huyu ni mtu wa kwanza, huyu wa pili. Hivi kwanza automatically huwa vinaji name yenyewe. Age b 40 and whatever. Haya, asante sana. Huo ni utangulizi ambao ni ufupi. Endapo unataka kuweza ku download hiyo SPSS, utaingia Kwenye website ambayo nimeiandaa. Utaingia hapo, itakupeleka kwenye eneo la moja kwa moja ambako hilo folder utaikuta kwenye email yako, na hapo itakuwa ndo mwisho.